Hello, habari, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutajifunza kutengeneza vikokoto vya biashara. Tuanze darasa letu. Ulike mapema kabisa. Hapa tuna unga kilo 3, tuna sukari yetu gramu 300, tunaweka pembeni. Tunachukua bakuli ambayo tutachanganya vitu vyetu vyote. Leo tutakwenda mpaka tujue faida yetu ni ipi kwenye vikokoto na unapigaje hesabu. Kwa hiyo sasa hapo angalia, umeweka baking powder, umeweka sukari, umeweka chumvi, una unga wako. Kwa hiyo una unga kilo 3, kilo 3 ya unga, unakuwa unajua hesabu yako. Basi hapa hivi tunaenda kupeleka kwenye mashine. Kama hauna mashine basi utakanda kwa mkono wako, lakini sisi tutakwenda kwenye mashine yetu. Hapa tutaweka maji tumeweka gramu 1300 ya maji. Hapo mashine hii inaitwa spiral mixer. Hii ni ya kilo 12. Uwezo wake ni kilo 10 ya unga. Inakanda vizuri tu. Hapo imagine ni kilo 3, iangalie iliko chini, kwa hivyo iko vizuri kufanya kazi yako na wala sio ya kujutia. Hii ya kwetu imepiga mzigo hii ina umri gani? Ina miaka 5 sasa, 5. 5. Yakata 6 anyway, lakini imechapa mzigo. Kwa hapa tayari unga wetu uko tayari, umelainika vizuri. Hata kama umekanda na mkono basi utahakikisha umelainisha. Kisa kwamba ni kikokoto basi utakiacha kiwe kigumu sana, hapana. Basi unaweza ukaufunika unga wako ukajiachia kidogo, lakini kama spidi yako ni ndogo basi bora uanze kukata mapema. Kwa hapa sisi tumeuacha kidogo, lakini bado ni mgumu mgumu, lakini si mbaya, tunaweza tukaendelea. Lakini kama ukiona uwezo wa kusukuma ukiwa mgumu mgumu hauna, basi unaweza ukauacha ukajiachia kidogo. Unga unapendeza kukata dakika 10, basi unakuwa umejichanganya vizuri zaidi. Basi hapo naendelea kusukuma sasa kwa ajili ya kukata. Utakuwa unaangalia vitendo ninavyofanya huku sisi tunaendelea kupiga hesabu yetu sasa ya faida. Haya, tuna unga kilo 3. Unga shilingi ngapi? Tufanye average ya 2000 mbili tu. Kwa hiyo itakuwa shilingi 6000. Andika pembeni. Angalia sukari yako. Sukari pale tuna gramu 300. Kuna sukari ambayo tutatumia mwishoni kwenye shira. Sasa sukari ya shira mara nyingi huwa inategemea na matashi ya mtu. Jamani, huku tunaendelea na darasa. Umesha vikata kwa usawa unaotaka wewe na utavibiriga biriga hivyo ili viweze kutengeneza duara, ili tutakavyokuja kuvikaanga basi viweze kutokea viandazi vile vidogo vidogo vya duara. Hivyo ndo lengo. Basi hapo tutaendelea kukata kama hivyo. Ukiwa umezoea mkono wako basi utajikuta unaenda vingi vitakuwa size moja. Lakini kwa sababu unakuwa mtu sio mashine, kuna vile ambavyo vitatofautiana, lakini utofauti wake hautakuwa mbaya kwenye uivaji. Basi pale tuna sukari gramu 300, tuko kwenye hesabu faida hapo. Kwa tutaenda kidogo haraka. Kwa sukari yetu ile ya mwisho tunaweza tukasema tuna gramu kama 750 jumla kwa kazi yote, kwa sababu sukari inategemea na wewe, mwishoni utaweza kuweka nyingi zaidi. Tufanye tu gramu 750, tunaweza tukaipa shilingi ngapi? Labda tuipe shilingi 2500 au tuipe 2000. Kwa hiyo inakuwa pale 8000. Tuipe baking powder na sukari tuipe shilingi 500. Basi tuna elfu ngapi pale? 8500. Mafuta kidogo wani kimbembe tuipe 7000. Jumlisheni hapo. Ukisha jumlisha tumeipa 7000. Basi kazi tuipe shilingi 3000. Kwa tunakuwa na 18,500. Kitu gani kingine tumesahau kukipa bei? Hakipo. Basi hivi vikokoto vilikuwa 60. Pia itategemea na unavyopanga, unavyokata kwenye na unavyopaki kwenye nani yako. Basi hapo tumeshaanza kuchoma. Tunaanza kuchoma. Hakikisha mwiko wako unapitisha kwa chini hivyo. Ukidumbukiza vikokoto kwenye mafuta, mwiko wako hakikisha unapita Kwa chini. Kama biashara ni ya kwako na utaifanya kama biashara, basi mafuta utakuwa unanunua kwa ndoo na utakuwa unachoma vizuri kwa wingi. Sasa hapo usije ukarogwa ukakorogea kwa juu, utafurahi. Itageuka hiyo chapati ya kuchoma, chapati ya kudumbukiza kwenye mafuta, kwa sababu haitokuwa na shape tena. Huwa vina tabia ukikorogea kwa juu basi vinajichanganya. Nafikiri ambao washajaribu wanaweza shaiona hii changamoto. Basi changamoto ni hiyo, korogea kwa chini ili uweze kupata kitu super. Basi hapo unaendelea nayo hivyo, unakoroga mpaka vinabadilika rangi hivyo. Kwa sasa pale unakuja unatoa, tumeuza 500 500 vikokoto 60, tuna kama 30,000. Toa na yale matumizi yako nini kila kitu. Sisi actually mpiko huo unatoa shilingi 10,000 faida kwa mpiko mmoja. Sasa imagine unauza kwenye maduka, unapeleka, unauza kwa jumla, faida huwa inashuka pia. Kwa hiyo ni wewe utakavyoamua. Kwa tumekuja kwenye shira. Hapa kwenye shira, kawaida ya shira bwana, unapoweka kikombe kimoja cha sukari na kikombe kimoja cha maji. Ukiweka vikombe viwili vya maji na vikombe viwili vya sukari. Kama nilivyosema, sukari haina kipimo kamili kwa sababu moja. Sisi hawa tunawapelekea wanataka sukari ya mbali, kwa tumetumia kiasi kidogo. Kwa wewe jinsi ambavyo unataka sukari yako iwe nyingi, ndio vile utakavyoongeza. Kikubwa shira inakwenda katika mtazamo huo ili usiweze kuharibu. Basi hapo utaweka, utakoroga, vitakaa sawa, vitapoa, vitakuwa vizuri. Kwa hapo vikokoto vyetu viko tayari, tumeshavipaki. Basi tumeshaviweka vikokoto hapo. Umeshapaki, unaweza ukapaki kwa 500 500, unaweza ukapaki kwa 1000 moja, unaweza ukapaki kwa kilo. Yaani vyote vinaweza kwenda. Kwa hiyo naomba mrejesho wako hapo, ilikuwaje na vipi, utafanyaje biashara hiyo na wapi unapata kigugumizi. Karibu sana Mziwanda Bakers, napenda niwatakie siku njema. Karibu sana.